Yes, mambo vipi? Ahmed Ally, msemaji wa klabu ya Simba, anasema bado wanaimarisha kikosi. Anasema bado wanaendelea kushusha vyuma ambavyo vitaisaidia klabu ya Simba msimu ujao kuchukua kombe. Anasema anaamini kwa 100% Simba ya msimu ujao itakuwa bora kuwahi kutokea. Anaamini wachezaji wote ambao wanaosajiliwa sasa hivi wa Simba watakuwa ni hatari kuliko timu nyingine yote hapa Tanzania. Ahmed Ally anasema wachezaji wanaowasajili sasa hivi kujazilia kwenye timu wana uwezo wa kucheza mpaka Ulaya. Anasema sasa hivi hawafanyi usajili wa kubahatisha, wanafanya usajili mkubwa ili Simba ifike mbali. Kwa maana Ahmed Ally anasema Simba ya msimu ujao ni Simba ya makombe. Sio, umeelewa? Yaani simu ya msimu huu inajengwa, ilikuwa inajengwa. Ya msimu ujao ni Simba ya makombe, kwa sababu kikosi cha kipata wamejazilia watu. Kwa maana msimu ujao Fadlu Davids anaanza kubeba makombe. NBC, CRDB, ngao ya jamii, Simba wanavitaka vyote. Uwezo anasema wanao, quality ya wachezaji ambao wamesajili sasa hivi ni kubwa, anakuambia Ahmed Ally, kuwahi kutokea toka Simba imeanzishwa. Yaani toka imeanzishwa Simba haijawahi kufanya usajili mkubwa kama waliofanya msimu huu. Kwa maana msimu unaokuja Simba itakuwa ya moto, kwa maneno ya Ahmed Ally. Anaamini Simba itakuwa balaa zito. Anaamini makombe yote watabeba, kwa sababu kuna wachezaji ambao wamesajiliwa. Siku watatambulishwa kwenye peji za Simba, bahari ya Hindi itachafuka. Ahmed Ally anakuambia bahari ya Hindi itachafuka. Kwa hiyo tumsubiri tuone wachezaji gani amesajili, lakini anakuambia msimu ujao Simba itabeba makombe.